Matajiri wako makaburini, wanasayansi wako makaburini. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu walitamani kuwa kama wewe, lakini hawakupata hiyo nafasi. Shetani aliua zile huduma, aliua vile vipaji. Ulipokuwa mkubwa ulisema atakuwa nani? Mwalimu. Muulize anafundisha shule gani, ya sekondari au ya msingi? Hakuna kitu. Maana yake kuna picha ambayo hata wewe unaijua tangu utoto wako, wakati mwingine unaiota mpaka kwenye ndoto, lakini haijawahi kuwa. Kwa nini? Yupo anayezuia, yupo anayepiga vita. Nisomee Waefeso 6:12.
Kwa maana
Kwa maana
kushindana kwetu sisi
kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Tunaanza polepole. Mashindano tulionayo, hatushindani kwa macho ya kawaida. Chochote unachokifanya wewe unaona watu wanakupinga, ila walianza kukipinga tokea ulimwengu wa kiroho. Usione mtu anakupinga leo ukasema anakupinga pinga, alishakupinga muda mrefu. Usione wanandoa wameachana, walishaachana muda mrefu. Ulimwengu wa kiroho ndio unayeamua maisha yako. Ulimwengu wa kiroho ndio unayekuamlia uwe nani, uwe wapi, sehemu gani, kwa nini, ukiwa kama nani. Ndio maana tukasema kwamba mashindano, vita vyetu, mapambano yetu, tunapambana na ufalme ambao sio wa kawaida. Anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme.
Kufanana na wewe hakuna, wa kufanana na wewe hakuna, wa kufanana na wewe, wa kufanana na wewe. Wewe unatisha kama nini, wa kufanana na wewe hakuna. Wewe ni Mungu wa kuogofya, wa kufanana na wewe hakuna. Nasikia sauti, malaika wanaimba, wa kufanana na wewe hakuna. Makerubi wanaimba, maserafi.
Kwa majina naitwa Leokadia Mabula, natoka Nyantorotoro Bawe.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Wanasumbuliwa miguu ilikuwa inavimba
Inavimba miguu.
kwenye magoti humu.
Baada ya maombi nini kilitokea?
Nimejisikia mwili wangu mzima na nakimbia na kukimbia, mwili wangu umekuwa mwepesi.
Yaani umri bado unaanza kukimbia na miguu imepona kabisa.
Imepona.
Kimbia mpaka pale tuone. Kimbia wewe, ila usianguke. Wow. Eleza. Kwa hiyo mama anasema umepona.
Nampenda Yesu na baba mtumishi wangu Samson Mboya, nampenda kwa maombi yake mazuri, ananilisha kalamu ya Bwana vizuri.
Unampenda Yesu. Wale wanaoteseka
Sio vizuri sasa hivi, hata kuongea naongea kwa kujisikia.
kwa kujiamini kabisa. Wewe sasa ni mzima kabisa.
Ni mzima miguu na
Unatembea kupona, mtu ukishapona unatamani uongee kila kitu.
hapana baba, sasa hivi ni kazi bai baba. Nimekaa kutoka Nyantorotoro sikuwa siwezi kufika hapa madani soko la asubuhi.
Lakini sasa unafika.
Nafika tena nimekuwa mwepesi, kila hata watoto wangu wanasema mbona mama umekuwa mwepesi?
Na umepona kabisa.
Hata kugeuka pale kitandani mpaka nilikuwa nikikaa.
Lakini sasa unageuka.
Nageuka pili.
Wacha kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa ujasiri na baba yangu Samson Mboya amenilisha kalamu ya Bwana.
Amen, amen. Nani anayeponya?
Yesu.
Sasa niambie wale wanaoteseka na miguu kule mitaani unawaambiaje?
Nawaambia waje kwa baba.
Wakimbie.
Wakimbie.
Wachelewa au